Na leo nitakwenda kuzungumzia somo linalohusu jambo muhimu la kuzingatia unaponunua au unapokuwa na simu yako, hususan simu janja. Karibu katika channel ya Maarifa Technique. Hii ni channel itakayokupa fursa ya kujifunza mambo mengi kuhusu mtandao, hususan kupitia simu ya smartphone kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo karibu katika channel yetu. Kama wewe hujasubscribe, basi karibu subscribe kwa ajili ya vipindi vizuri vinavyokuja ili uweze kujifunza maarifa mengi yanayohusu simu za mkononi. Watu wengi wanakuwa na vipaumbele vya simu yao kwamba wanahitaji simu zao ziwe katika aina ipi au ziwe na vitu gani. Mtu mwingine kipaumbele chake katika simu yake iwe na kaa chaji sana. Kipaumbele chake mtu mwingine simu yake iwe na umbo zuri, muonekano mzuri. Mtu mwingine hata kama ni simu haina muonekano mzuri, basi iwe na uwezo mzuri wa ufanyaji kazi au iwe na nafasi kubwa. Au mtu mwingine kipaumbele chake kwamba simu yake iwe na kamera nzuri, inapiga picha vizuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini mimi leo hii nitakwenda kuzungumzia kitu kimoja tu kinachohusu mtandao. Jambo la kuzingatia la kimtandao unapokuwa na simu yako. Na jambo hilo si lingine, leo nitakwenda kuzungumzia jambo la kutunza email account yako. Ili uweze kunielewa kwa undani, naomba nianzie mbali kidogo kukuelewesha. Na wapo wanaoelewa kwa kina sana, lakini ukinisikiliza na mimi leo kuna kitu naamini utakwenda kufaidika nacho. Ili uweze kupata au kuielewa nini maana ya email account, hata kama unajua, lakini uweze kuelewa nini maana ya email account, naomba tuanze na kitu kinachoitwa Google. Watu wengi tunatumia sana kiungo cha Google. Na tuangalie nini maana ya Google. Google ni kifupi cha neno Global Organization of Oriented Group Language of Earth. Yaani ni kifupi cha neno shirika la ulimwenguni la lugha ya kikundi iliyoelekezwa duniani. Kwa hiyo kazi ya Google ni kupanga taarifa za ulimwengu ili ziweze kufikiwa na watu wote. Ndiyo maana ukiandika neno lolote kwenye Google utalipata. Kama unabisha basi nenda sasa hivi Google kaandike neno lolote unalolifikiria kwenye kichwa chako, litakuletea majibu, kwa sababu limekusanya taarifa na kupanga ili watu wengi ulimwenguni ziweze kuwafikia. Kwa hiyo ili uweze kuwa na email basi katika Google kuna mfumo unaoitwa Google Account. Mfumo huu ni akaunti ya mtumiaji ambayo inahitajika ili kuifikia huo mfumo wa Google. Kwa hiyo ina uthibitishaji na uidhinishaji wa huduma fulani za Google mtandaoni. Pia mara nyingi inaweza kutumiwa kwa mtu mmoja kuingia ili kupatikana kwa huduma za watu wengi. Kwa hiyo mfano mtu mmoja anaweza kuwa na akaunti na kupata huduma kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mtu mmoja ili aweze kuingia katika akaunti yake lazima awe na username inayomtambulisha na neno la siri kwa ajili ya kumruhusu kwenda katika kuifikia hiyo huduma. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa hili somo, naomba ufuatilie hili somo mpaka mwisho, kwa maana litakupa faida na kujua kwa nini uitunze hiyo email account yako na ina umuhimu gani. Ili tuweze kufikia email account, kuna kitu kinachoitwa mail. Mail ni mfumo wa barua au posta, ni mfumo wa kusafirisha postikadi, barua na vifurushi. Huduma ya posta inaweza kuwa ya kibinafsi au ya umma. Kwa nini nimezungumza mail au barua au mfumo wa barua? Nimezungumza mfumo huu wa barua ambao ni mail kwa sababu ndani yake kuna kitu kinachoitwa email. Email ni njia ya mawasiliano inayotumia vifaa vya kielektroniki.
Mitandao ya kompyuta. Kwa hiyo unaweza kutuma ujumbe au kupokea ujumbe kwa njia ya kielektroniki. Yaani hii inaitwa barua pepe. Inarejelea mfumo wa uwasilishaji na ujumbe wa mtu binafsi unaotumwa na kupokea kwa njia ya elektroniki, kwa kupitia simu, kupitia kompyuta unaweza kupata email. Kwa hiyo physically tuna kitu kinachoitwa mail, na kupitia kielektroniki tuna kitu kinachoitwa email. Sasa ili uweze kuwa na email lazima uwe na mfumo unaowezesha kuwa na hiyo email. Kwa hiyo katika Google kuna mfumo unaoitwa Gmail, na Gmail ni kifupi cha neno Google Mail. Kwa hiyo Google Mail yenyewe ni barua pepe ambazo ziko katika mfumo wa Google. Barua pepe haiwezi kamwe kufanya kazi bila mteja wa barua hiyo na mfumo ulioanzishwa kwa ajili ya kusafirisha hizo barua. Kwa hiyo mfano katika barua pepe tuna mifumo ambayo inaweza kusafirisha barua za kielektroniki. Mfano kuna Yahoo, kuna hiyo Gmail, kuna Hotmail na mifumo mingine kadha wa kadha ambayo tunayoijua, na kama hujui basi hii ni baadhi ya mifumo ambayo inaweza kusafirisha barua pepe kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo ndugu mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Maarifa Technique, nimekuelezea hivi vitu vyote ili uweze kujua nini maana ya hiyo email yako unaoitumia. Kwa hiyo email yako iko katika mfumo unaoshikilia utumaji na upokeaji wa barua pepe kupitia kielektroniki kwa mfumo wa Google Mail. Kwa hiyo kwa nini ni muhimu itunze email yako? Ni muhimu kwa sababu email yako hii ina uwezo wa kukutunzia vitu vingi sana. Kwanza unapofungua ili uweze kuipata hiyo Gmail au email, maana yake kwamba itakupasa ujaze taarifa zako muhimu ili uweze kupata hiyo email. Sasa hizi taarifa zinakwenda kuhifadhiwa na hawa Google. Ndio maana na kusisitiza kwamba ni muhimu uweze kutunza email yako kwa sababu ya taarifa zako zile unazojaza kule ndizo zinazoweza kukusaidia wewe kupata email hii. Kwa hiyo kupitia email hii una uwezo kufungulia simu. Kupitia email hii una uwezo pia kutunza vitu vyako vingi sana kwenye mtandao. Sasa leo hii nikupe ufahamu kwamba kupitia email una uwezo wa kutunza taarifa zako nyingi sana zikawa salama na kwa muda mrefu. Watu wengi wanakuwa wanapoteza taarifa zao, wanapoteza picha, wanapoteza mafaili, wanapoteza video kwa kukosa tu kujua kwamba wanao uwezo wa kutunza taarifa hizi kwenye mfumo wa kimtandao. Sasa hili ni somo lingine ambalo litakujia hivi punde, lakini kwanza lazima ujue kwamba kuna umuhimu wa wewe kutunza email account yako na password ili uweze kunufaika na mfumo huu. Lakini pili, faida ya kutunza email kimtandao, unaweza kufungua YouTube channel na wewe ukaweza kufanya vitu vyako vizuri kabisa unavyovifikiria kwenye ufahamu wako na watu wakavipenda. Lakini watu wengi wanakuwa wanapoteza channel zao za umuhimu kwa kuto kutunza tu email account yao. Kwa hiyo ni kusii sana ndugu mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Maarifa Technique uweze kutunza mfumo huu wa kimtandao ili uweze kukusaidia. Watu wengi wanalalamika, nimepoteza account yangu, nimesahau neno la siri. Lakini leo hii ni kusisitize tu kwamba ni muhimu wewe kutunza mfumo huu ili uweze kunufaika. Mimi leo niishie hapa na uwe tayari kwa ajili ya vipindi vyangu vingine vitakavyokujia hapo mbeleni. Kwa hiyo nikuombe tu uweze kusubscribe channel hii ya Maarifa Technique ili uweze kupata mfululizo wa vipindi vyangu vinavyokujia hivi punde. Kwa hiyo nikusii kwamba jambo hili ni muhimu sana la kuzingatia, la kutunza email kimtandao ili uweze kunufaika na vitu vitakavyo husika na kimtandao. Nikusii tu Usiache kusubscribe channel hii ili uweze kupata mfululizo wa vipindi vingine vizuri vitakavyokujia. Asante na uwe na siku njema.